Mahakama Kuu imesitisha uamuzi wa Seneti wa kuidhinisha hoja ya kumvua madaraka aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua iliyofanyika Oktoba 17, 2024. Uamuzi huo umetolewa Oktoba 18, 2024 na Jaji Chacha Mwita baada ya mawakili wa Gachagua kuwasilisha ombi la kuzuia Rais William Ruto kuteua mtu atakayejaza nafasi ya naibu rais baada ya Gachagua kuvuliwa madaraka na bunge la Seneti. Aidha, wabunge wa Kenya wamepiga kura ya kuridhia Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais kwa kura 236 huku kukiwa hakuna kura ya hapana wala iliyoharibika. Wakati huo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kupitia mwanasheria wake amewasilisha ombi la kuzuia Rais William Ruto kuteua mtu atakayejaza nafasi ya rais baada ya kuvuliwa madaraka na bunge la Seneti. Gachagua ameiomba mahakama kuagiza bunge la taifa na seneti kufuta au kurekebisha taarifa zote za uongo zilizomo kwenye hoja ya kumvua madaraka akidai hazina ushahidi wa kutosha. Aidha, wabunge wa Kenya wamepiga kura ya kuridhia Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais kwa kura 236 huku kukiwa hakuna kura iliyoharibika. Baada ya hatua hiyo, kinachosubiriwa kwa sasa ni Profesa Kindiki kuapishwa na kuwa rasmi naibu wa rais wa Rais William Ruto. Atakapoapishwa atachukua nafasi ya Rigathi Gachagua ambaye aliondolewa madarakani na bunge la Seneti jana Oktoba 17, 2024.